Asante ndugu yangu.
Naona upo. Mimi nipo. Mayanga, unajua wewe ni rafiki yangu sana.
Ah, nalifahamu hilo.
Tena ni ndugu yangu wa damu jue. Ila kwenye hili nakuomba moyo wako uwe na chumba na sebule. Kiukweli mimi sina jinsia ya kiume kabisa.
Unaongea kuhusu nini?
Huo ndio ukweli na ndio maana nikamwambia nitunzie siri yangu jue.
Na linawezekana vipi?
Mbona hili linawezekana? Kwani wewe unaweza ukawa ukapingana na Mungu?
Hapana, siwezi kupingana na Mungu. Ila kinachonipa wasiwasi ni kitu kimoja tu. Wakati wewe ukihangaika kumtongoza Zukra, endapo Zukra angekubalia ungemtendea nini?
Yule ni binti ambaye niliamua kumchukua ili aweze kutumia pesa zangu tu na si vinginevyo, na hakuna jambo lolote ambalo lingeweza kufanyika. Kwa amini hiki ninachokwambia.
Sawa. Kwa kuwa umeongea wewe, mimi sina neno. Labda ni kwa kitu kimoja tu.
Sawa.
Mimi nitakutunzia asili yako mpaka nakufa. Sitomwambia mtu yoyote.
Hapo sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Usiwaze ndugu yangu.
Basi nafikiri nipo na mambo mengine hapo ndani. Ngoja nimalizie malizie, kuna sehemu nataka niende.
Unaoshaosha tu vyombo nini?
Hapana, naweka mambo sawa tu kidogo.
Sawa bana. Mimi acha nifike site bana.
Basi haina noma.
Ah, poa.
Pamoja sana.
Haina shida.
Haya.
Oi. Basi hali. Uko poa? Naelekea wapi?
Naelekea hapo kati.
Ah.
Una nini?
Niko sawa.
Mbona sikuelewi?
Wewe acha tu. Najua familia ni kimaskini. Kuna kazi nataka nikupatie.
Kulingana na hali ya nyumbani kwetu, nipo tayari kwa kazi.
Nataka umkubalie Mputa kuwa mpenzi wako.
Lakini mimi simpendi Mputa na kupenda wewe, na unalijua hilo.
Najua hilo. Ila naomba umkubalie Mputa.
Deji, unasema kweli?
Ni ukweli, nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe na nimeona kwa macho yangu mwenyewe wakiongea.
Basi sawa.
Tashukuru.
Basi poa, baadaye.
Haya.
Oh, Mayan.
Naam.
Naambia nkae.
Safi ndugu yangu.
Eh, bwana vipi?
Safi kabisa baba.
Mambo yanaendaje?
Nakuona upo.
Mimi nipo.
Naona mambo sio mabaya, unanawiri.
Acha mambo yako bwana.
Huo ndio ukweli bwana.
Wapi?
Hapa naenda kucheki kakazi kamoja hivi. Bwana. Vipi? Mbona Zukra anakuja kwako ni?
Zukra?
Kabisa.
Hapana, huyo atakuwa anapita tu. Unajua alishanikataa.
Ah, wapi, acha mambo yako alivyo mzuri hivi. Huo ndio ukweli bwana.
Mambo zenu?
Ah, poa.
Poa tu, kwema.
Kwema. Manga samani.
Bila samahani.
Naweza kuongea na Mputa?
Ah, sawa.
Karibu.
Kweli Mungu yupo. Mputa hana jinsia ya kiume.
Hivi atajisikiaje kama akijua ukweli wa maisha yangu? Si ataniacha? Ngoja nione itakavyokuwa.
Unaonaje tukienda nyumbani sasa?
Hapana, muda bado. Bado mapema sana. Rafiki zako wanaweza kuja muda wowote. Tafadhali.
Basi sawa. Na huu ni mwanzo. Mambo mazuri yanakuja. Sawa.
Oh, Lechi. Vipi?
Sasa niambie.
Poa.
Umetoka?
Kazi yako inaenda vizuri.
Inamaanisha nini? Oh, tugawane sasa.
Yako?
Sasa tugawane.
Kazi yangu ya kwanza.
Kazi yako ya kwanza. Kwa nini usipate hata mia?
Yaani hapa una share.
Kwa hiyo
Jioni naenda. Baadaye.
Ina maana huyu mwanamke ana mchumba wake. Halafu yule kijana si ndio alikuwa na ugomvi na Mputa. Itakuwaje akijua mpenzi wake ana ukaribu na Mputa? Sitakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Ngoja nikamwambie Mputa.
Oh.
Pole bwana.
Aha, usijali.
Samahani sana kwa kuchelewesha hapo.
Wala usiwaze.
Mimi ni kitu kimoja tu kimenifanya nifike hapa. Na kitu hicho ni kwamba naomba uachane na yule binti.
Kwa nini?
Sababu nimemkuta na huyu kijana nani Legino.
Nikwambie kitu. Ninachokifanya na kiamini. Lakini pia usijali kwa hilo. Ninamfahamu vizuri sana yule kijana. Kwa hiyo usijali.
Shida ni kwamba mimi nakuhurumia sana ndugu yangu.
Wewe kuwa na amani. Na hata hivyo binti leo jioni anakuja kwangu. Kwa hiyo wewe ninachokifanya mimi naamini nafanya nini. Kwa hiyo lakini pia nikushukuru kwa ushauri wako.
Sawa, kwa kuwa umesema wewe, haina shida, cha muhimu ni umakini tu.
Niko makini sana katika hili. Nashukuru sana kwa ushauri wako pia.
Haina shida bwana. Ah, sawa, mimi acha niendelee bwana.
Haina shida.
Ah, sawa.
Tutafanyia kazi.
Haina shida.
Pamoja sana.
Haya bwana.
Haya.
Niambie.
Safi. Vipi lakini unajisikiaje?
Hakika wewe ni fundi. Nilichokipata leo sijawahi kukipata sehemu yoyote.
Wow. Aha.
Nilichokisikia.
Ana, usiogope.
Wewe niambie na kile alichokwambia Reginald.
Reginald?
Yes.
Kwani unamjua?
Namfahamu vizuri sana. Tena namfahamu kuliko unavyomfahamu wewe.
Kwa mali. Mambo yako poa.
Bwana, kwanza nashukuru nimekuona hapa. Unajua kuna jambo naomba unisaidie. Kuna binti mmoja hivi namuhitaji.
Binti yupi?
Ni binti mmoja hivi kimo chake kama ni mfupi hivi, maji ya kunde hivi. Yaani hapa naweza kumfananisha na tuseme nani? Ni binti mmoja hivi. Nahisi utakuwa unamfahamu. Ni yule pale.
Kama yule binti achana naye. Kama unamhitaji huyo binti, kamfufue mama yako kaburini, umlete awe mpenzi wangu mimi.
Hivi kumbe ni mjinga kiasi hicho? Hivi kumbe ni mpumbavu kabisa ambaye una akili. Mimi nichukulia kwamba ni mtu ambaye una akili zako timamu. Kumbe ni kiande kabisa mjomba.
Kati ya mimi na wewe nani mjinga zaidi?
Sasa iko hivi. Yaani wewe ndo utakayemtoa kule na kumleta kwangu.
Yaani mimi nikuletee mpenzi wangu awe mpenzi wako wewe. Acha upumbavu wewe.
Nashukuru. Lakini itajulikana kati yangu mimi na wewe ni nani mpumbavu au ni nani hana akili timamu. Ila mimi najua wewe ndio utakuwa shahidi wa kila jambo.
Acha upumbavu wewe, mjinga ni?
Mimi si mpumbavu. Yaani wewe ni kiande kabisa mjomba.
Mpumbavu wewe.
Yaani wewe ni mpumbavu yes.
Kande kande la choroko wewe. Bwani, nikuletee mpenzi wangu wewe. Naumwa.
Nilikuwa nakujua na nilikuwa najua kama una akili zako timamu. Kumbe ni mpumbavu mmoja tu ambaye anafanana na kiande fulani.
Shenzi kabisa wewe mpumbavu.
Jinga kabisa wewe. Ila mwambie.
Nini nikwambie nini sisemi? Nikwambie nini?
Nashukuru sana kwa msaada wake.
Basi sawa.
Basi mimi narudi.
Basi poa, mimi na nyumbani.
Okay.
Bye.
Basi poa.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kile ambacho nimefanya.
Nimefanya kazi yako kama ulivyosema na imeenda vizuri sana. Lakini mimi pia nimeenjoy.
Zuka, mimi nakupenda. Mimi naishije bila wewe? Mbona mwanamke ambaye nampenda kama wewe, Zuru?
Niache bwana.